Ikiwa ni njia moja ya kuhakikisha watoto wanapokea elimu kwa njia inayofaa, kanisa la Africa Brotherhood limekuwa mojawapo wa wafadhili katika baadhi ya shule hapa nchini. Kupitia kwa uongozi wa Askofu Mkuu wa Kanisa la Africa Brotherhood aliye pia mwenyekiti wa Baraza la Makanisa nchini NCCK Dr. Timothy Ndambuki, kanisa la ABC limekuwa likifadhili shule 147 za msingi, 68 za sekondari, 27 zikiwa ni vituo vya kutoa mafunzo ya kiufundi, tatu za watoto wanaoishi na ulemavu na moja ikiwa ni chuo kikuu kilichopendekezwa cha EKIC. Kulingana na mkurugenzi wa shule za ABC hapa nchini Shemasi Peter Nzuki, lengo kuu la kanisa la ABC kuwa mfadhili wa shule ni kuhakikisha watoto wanapata elimu bora na nidhamu ya hali ya juu. Alisema kuwa huwa wanashirikiana na serikali pamoja na walimu wakuu wa shule zote za ABC kuhakikisha watoto wanaojiunga na shule hizi wako katika mazingira bora, wanapokea elimu kwa njia inayofaa na kufaulu.
My name is Deacon Peter Nzuki, the Education Secretary for all ABC schools in the whole Republic of Kenya. We have several schools in primary, secondary, TVET, and also special schools. With all these, actually what we do or we look for as the ABC Church is that we look for quality education and high discipline.
Kanisa la ABC huwahamasisha wanafunzi pamoja na walimu kwa kuwapa tuzo ili kuboresha masomo yao na kupita mitihani ya kitaifa.
After they do the end of the year exam, we combine all the schools and then see which were performed well or highly than the others. For example, in primary schools, we have ABC Kathiani, which always leads, followed by Ongoni. Then also for secondary schools, we have Bitini Girls, which runs parallel to Mukaa Girls.
Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki amekuwa akitembea katika shule hizi kukagua na kutambua changamoto wanazopitia walimu, wazazi na wanafunzi, na kwa njia moja au nyingine huwasaidia katika miradi tofauti ya shule.
Our role as a church in these schools, we sponsor. With the schools we sponsor, we just begin by building the school one class and an office, and then call the community to join with us, and then we do continue whenever there are harambees, whenever there are any contribution. Our Archbishop is very keen in supporting these schools. Whenever there is an harambee, our Archbishop gives his donation to all these schools we have sponsored.
To appreciate our Archbishop who came here last year in July and helped us to raise some amount of money amounting to about 800,000, which we were able to complete a class, which we are going to see in due course. And that class has really assisted. It is going to assist the students to alleviate congestion in the classes. And therefore, we really appreciate and thank him, and hope that in the future he will come to assist us in getting more facilities.
Shemasi Peter Nzuki alisema kuwa changamoto kubwa wanayoipata kama wafadhili wa shule hizi ni utumizi wa dawa za kulevya na mimba za mapema. Na kwa njia moja ya kudhibiti visa hivi, Askofu Mkuu hutuma kasisi katika kila shule wa kuwapa ushauri wanafunzi wanapoendelea na masomo ili wakuwe katika misingi ya Kikristo.
To thank also the Archbishop because on discipline he has sent several pastors as chaplain to most of our schools, and that they have been counseling The counseling master of the school, together with our chaplain, they have been meeting and helping these boys and the girls, and the good results are being seen.
Caro Christopher, Undugu TV.